J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naona mapema sana.
Ah, kaka, sisi ndo tunaitwa machizi soka kaka. Unajua leo ni zaidi ya sikukuu. Sasa kama ni zaidi ya sikukuu unakaje nyumbani mpaka saa 4 hii kaka? Unaambia sikukuu nenda asubuhi asubuhi, nenda kale bata batani. Kama unavyoona wananchi tayari uwanja wa Benjamin kwa tayari watu washaanza kumiminika kule. Unaona bana. Kwa mpaka kufika mpaka saa 8 8 saa 7 saa 7 saa 7 hivi uwanja full house. Na sisi tunajaza uwanja pasipo kununua tiketi za kombe la shirikisho. Unajua lile toto la Mudi juzi kwenye kitchen party la juzi ile kwamba lilijaza ule uwanja kutokana na zile tiketi za nani kombe la shirikisho zile. Kwa sababu kwenye kombe la shirikisho tayari uwanja watu walikuwa wameshanunua hata sio penda ile timu. Kwa hiyo sasa zile tiketi wamekuja kuzitumia juzi. Kama kweli wanajiamini kweli, wangeuza tiketi kuelekea mchezo ule wa juzi tu. Tena sio mchezo, kile kitchen mada. Sasa sio wamefunga kitchen mada juzi. Waambieni leo tunakwenda kuwatengenezea shera kwa ajili ya kuwavisha tarehe 16. Lile timu la juzi lile, lile bovu kaka. Yaani kwa timu ile ambayo nimeiona juzi, labda kwa kuna timu nyingine. Na nawashauri watoto wa Modi, kama kikosi chao ndio kile nilichokiona juzi, kile cha zile washari zile, tarehe 16 sija uwanjani, maana kiama unachokwenda kumdondoshea tarehe 16. Na sasa hivi hatufumui mbili, tunafumua 6 7. Ah, wewe Kamala nani bwana, wewe Kamala nani alikuwa anazunguka na kaptura tu ndani. Tena wamekutana wale Gor Mahia wa mchongo wale, wamewapa pesa kwenye mpesa, amecheza chini ya kiwango kule. Wangecheza kama mimi nilivyocheza Holanda kule. Wanu kila mmoja amekwenda amecheza kwa juhudi yake. Hakuna mtu alionunuliwa. Kombe limewekwa pale bwana, ukishinda wewe mimi bingwa na ukishinda mimi ni bingwa. Lakini yeye amekuja na Gor Mahia akampa pesa kwenye mpesa, Gor Mahia akacheza chini ya kiwango pale. Mwisho wa siku apiga goli mbili. Sasa kwa timu ile, ndio maana ukiangalia, wewe angalia lile goli la kwanza, ukiangalia kwenye majukwaa mitoto wa Mudi kimya, imepoa. Ukiangalia mpaka viongozi wao kimya, mechi imeisha. Kuanzia viongozi mpaka mashabiki hawana furaha. Kwa sababu wanajua kabisa Gor Mahia amemnunua, bado kapelekwa pira hili, pira unome ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini hapo. Sasa anapiga mahesabu kama Gor Mahia kanunua amecheza mpira mbovu vile. Sasa tarehe 16 ngao jamii ipo hapa. Kaka, alikwenda kutokea wapi mtoto wa Mudi?
Bwana, leo wachezaji gani leo bwana unatamani kwenda kuwaona?
Wote kama mimi kikosi nishakiona Rwanda. Kama kikosi nishakiona Rwanda kule kaka. Yaani leo labda tukuja kuongezea wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa, kwa sababu wakati tunacheza kule Rwanda kwenye kombe lile la Lion Sport, wachezaji wengine walikuwa kwenye timu ya taifa huko. Sasa hebu angalia ile tups ile kikosi kile kilichocheza Rwanda peke yake. Bado sijajumlisha timu ya taifa. Hebu muangalie mtoto wa Mudi jamani miwani. Anakuja kupata maumivu ya kiasi gani? Kwa hiyo leo nakuja kushuhudia kosi la mauaji, kosi la atomic, kosi la maangamizi.
Kawaida sana.
Nani? Kwenye unavyosema Balankonte wa kawaida, umecheza naye lini na umemuona wapi kaka? Mimi nimemuona Rwanda kule. Haya watoto wa Mudi tumewaona wapi? Wameenda Misri wakawa wanaogelea kwenye madimbwi kule. Sasa wameshamaliza kuogelea kwenye madimbwi, sasa waambie tarehe 16 karibu kiumeni. Jana juzi wamemaliza send off yao. Waambie sasa tarehe 16 sasa siku kuja kuolewa sasa. Kwanza ukimsikiliza hata yule kocha wao yule kocha mwenyewe anakubali kabisa, anakuambia ile sasa hivi ni sako wachezaji asilimia kubwa mkopo mle. Sasa anakuambia pale amesajili wachezaji wote lakini striker bado. Sasa tarehe 16 anakwenda kukutana timu ambayo ina striker kaka. Baba, kwanza yule kocha yule, mimi nampa angalizo. Tarehe 16 aje na mabegi kabisa. Yaani safari ya yule Fadlu ile naona naiona tarehe 16. Tarehe 16 anakwenda kupanda kimbinyiko kwao. Baba, unakuja kumdondoshea kiama tarehe 16. Ah.
Juzi umeona burudani lakini hapa
Burudani itoke wapi? Mimi niko naona Mbosso aliongea na mazombi. Wewe watu umejipaka paka mitope. Ingia watu wasafi golden leaf. Angalia mimi, angalia ninavyong'aa mimi. Sijajipaka hata matope, ukinisaula nguo zangu mimi hapa upo.
mbona umekuja na manyoka nyoka?
Wewe subiri manyoka nyoka, wewe subiri tarehe 16 ili nyoka nyoka ndio utakapowafyonza siku hiyo. Nimekwambia hivi. Wao juzi wamekuja tena kale kashokao kachenpati kale. Washukuru Mbosso alijipaka paka matope kaja na mazombi siku kutoka wapi kule. Kaka aloburudisha ile show ile ni Mbosso peke yake, lakini wale wengine ile show ilikuwa mbovu kaka. Ndio nimekwambia. Yaani sasa hivi watoto wa Mudi, kumbe nilisahau. Kaka kila nikizumu na ile aya, watoto wa Mudi wako Bunju wanakunywa juisi kule. Yaani yule mchezaji wao nani? Zoa yule. Kacheza dakika 15 nje, hajagusa hata sijui kagusa mara mbili. Sasa kuna mchezaji mle, yeye mwenyewe wakati amekaa pale, ametolewa pale kwenye katikati ya uwanja, amekaa kwenye benchi kule, nikimzumu hivi moyo wake na mabandama na mapupu anajuta kwenda kwa watoto wa Mudi. Anasema nimekuja kufanya nini huko kaka? Kwa tarehe 16 Zoa acheze, lete Mpanzu tena. Sasa mbaya zaidi, Wanajifanya naona wanajilinganisha na Pacome amepaka paka bleach na mwenzie nani yule? Yule nani yule? Saido mtupu yule nani yule? Mutale. Naye kapaka bleach kama Pacome. Yule ni Saido mtupu kaka. Sasa wewe mtu unapaka bleach mguuni imo. Unapopaka bleach na mguuni iwemo. Wewe unapaka bleach afu mguuni hamna kaka. Hao ni matumizi mabaya ya bleach. Kwa hiyo ambieni wale akina Mtale na mwenzie yule nani yule? Nani yule? Nani yule? Nani alopaka bleach yule nani? Nani yule? Ile toka Singida Nzoa. Waambie sasa lile kwa sababu alichezi lile nitakutana nao kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ila ngoja nimnyoe kwanza huyo nani Mutale sikutane. Baba pale hamna timu mna amepigwa mna kaka sako sile kaka. Acha leo nikatambulishe tupusi yangu afu tukutane tarehe 16. Ndio maana naambia kama timu lao ndo lile lile la juzi wasije kwa Mkapa. Na tukiwabufua hiyo kesho kutwa hatutaki kusikia jina la Mangungu.
Wasipokuja mnaongea sana, wamekimbia sijui nini.
Kwani wao hujasikia? Kwanza walishaanza kujihami. Wao hujawasikia tarehe ngapi ile? Ilikuwa kabla ilivyotajwa tarehe tu kwamba tarehe 16 vidume mkutane Benjamin Mkapa ngao ya jamii. Toto la Mudi likaandika barua likapeleka TFF pale. Linaomba barua kwamba mechi isogezwe. Na sisi tukamwambia hapa mechi isogezeki, kama vipi hailisha matamasha yote, toa wiki ya mwananchi, toa mitoto Mudi Day, tuende kwenye ngao ya jamii. Toto la Mudi ndo lile pale sasa hivi limenyoa. Lile lilikuwa nategemea likikutana na Singida ile litukimbie. Sasa mwisho wa siku maana lilikuwa anapiga piga kelele, lilikuwa lina sema wakikutana na Singida watukimbie kule. Maana alikuwa anategemea timu nne. Anakuja kutamaki timu mbili. Mimi na yeye man to man kaka. Sasa ngoja nimbufue tarehe 16 afu tukutane kwenye ligi ya mabingwa. Naona atapanda bimbijiko, naona atapanda ndege. Mtoto wa Mudi hapa hapa kambi ya Uzamwenge kaka kwa timu lile.
Milioni 100 kwani mnayo?
Nani unasema?
Milioni 100.
Milioni 100 ya kufanyaje?
Milioni sasa mnasema yeye milioni 80 bilioni 100.
Kaka, ni mimi nimevunja mpaka historia ya Manchester bilioni 100. Yanga na hazi kaka. Mimi ukitaka kujua haya nitajie kwangu pale nani mchezaji alioleta kwa njia ya Sokos, nitajie mmoja wapo nani kanete. Kule nani yule wanamuita si mwanafunzi yule mwalimu alofeli kule nani kule. Kule Misri kule. Yule nani mwalimu nani? Yule mwalimu nani wanamuita siki mwalimu nani kile sijui kilichofeli kule Misri kule. Mwisho wa siku kimerudi huko kwa njia ya vikoba sasa. Juzi tukaona kina Luka Luka hapa kwa mkopo. Yule nani yule Mpanzu yule kwa mkopo. Sasa hiyo si Sakos. Ile timu siku moja itakuja kuitwa Sakos. Sasa ile Sakos ile. Baba, mimi nitajie mchezaji mmoja wapo alokuja kwa njia ya vikoba nani? Hamna. Wote wamekuja kwa pesa, pesa ndefu. Na ndio maana sisi tumevunja rekodi bara la Afrika lote, bara mpaka kwa kina Manchester bilioni 100. Unafikiri swala la mchezo hilo? Wewe mzizo unamwona mjinga kukataa pesa ile mabilioni ya pesa. Amebaki Yanga, unaona mwana mjinga ligi ya mabingwa nyumbani safari hii. Tunataka tukavunja rekodi. Mtoto wa Mudi salibufuliwa Zanzibar kule. Yaani unacheza finali, rais yuko juu, unakungutwa, mtu anaondoka na kombe. Wewe una akili timamu kweli? Sasa subiri ligi ya mabingwa tucheze nyumbani uone. Ligi ya mabingwa nyumbani kaka, mtoto wa Mudi lete tena nalitamani nitalibufua tarehe 10. Na ligi ya mabingwa safari hii. Kwa hivi kwa kikosi kile mpaka mimi wanavyosajili wale wachezaji kina Boyeli, nikasema nakwenda kushiriki La Liga, Bundesliga ama Europa, nakuja kuangalia ligi kuu, nakuja kuangalia ligi ya mabingwa. Kaka. Kombe la ligi ya mabingwa safari home. Nimekwambia wao nani kwenye huko nani yule timu inaitwa Walete ile ya kutoka nani Angola. Timu inaitwa Walete. Sasa yule Walete tarehe ngapi? Tarehe 20 21 nipo kwao kule. Nambufua 7 kule nakuja nampiga 7 14 mechi mbili 14. Alafu namwambia mlete mwingine, mlete mwingine. Yaani hapa Tanzania mimi nakaa kwa sababu ni mzawa. Yaani mimi kazi yangu sio kuchezea ligi kuu hii. Mimi nashindana na yaani mimi mtu wa kushindana na Mashujaa, mimi nitakuwa nishindana na Manchester, Arsenal, Barcelona. Yaani mimi nashindana na watoto wa Mudi. Mimi nashindana na Azam mfunga madishi. Wote na shoga yake walikuwa nje kule. Mtoto la Mudi lilikuwa wapi? Lilikuwa Misri kule. Huyu mfunga madishi alikuwa Rwanda. Wote wamebufuriwa hapo akatangaza. Lile mfunga madishi wamelibufua sana Rwanda kule. Alafu lile nani lile mtoto la Mudi nao wamelibufua sana likiwa Misri kule. Sasa yamesharudi na kimbinyiko sasa yako Dar es Salaam. Tukutane kwenye ligi kuu. Tena Azam yule ndio kwenda kukutana naye kwenye nani ngao ya jamii. Sema amekwepesha. Mwisho Ibenge. Ibenge si ndio bufuriwa Zanzibar kule nani kule Rwanda kule. Mechi ya kwanza kala 4, mechi ya pili 5, mechi ya 4. Alafu sasa unajua ndio maana unamuona mtoto wa Mudi anavyohaha sasa hivi. Mtoto wa Mudi amechungulia. Ngoja, alikuwa anachungulia, nilimwazima siku moja. Nikamwambia hebu chungulia kwanza msimamo wa ligi. Alipokuja kuchungulia hivyo anaona lala kuna vidume huko mbele. Ndio maana akaamua kumrudisha Babla, akaamua kumrudisha ule magoli yule, maana sipojiangalia msimu huu nafasi ya 7 yake. Kwa sababu kuna vidume vimejiandaa huko. Ukiangalia ule mfunga madisho ameleta nani yule? Yule nani yule nani yule nani nina hasira naye Ibenge yule. Yule alimfungaga kwenye mabingwa. Mchasuko amenikopesha naye. Sasa kiangalia kule nafasi ya kwanza msimu kidume mimi kama kawaida. Kama kawaida. Msimu huu bingwa mimi. Nafasi ya pili namuona Singida. Nafasi ya tatu namuona Mbeya City. Nafasi ya nne mfunga madishi. Nafasi ya tano Toto la Mudi. Na ndio maana Mbeya City umuone iko kachangamka kule. Yaani Mbeya City na mtoto wa Mudi. Mbeya City yuko bora, mtoto wa Mudi mbovu kaka. Kwa timu gani alokuwa nalo kaka? Jana juzi alikuwa anaruka tu hapa kaka. Sasa sikaruka jana kamaliza juzi kamaliza send off hapa. Mwambieni karibu kiumeni tarehe 16. Baba nitambufua yule. Na jina la Mangungu marufuku. Mangungu anacheza na mangapi? Anacheza na mangapi kwanza? Wewe unabufuliwa na Bala Nkonto na mlaumu Mangungu. Sasa nakwambia hiyo mechi tarehe 16 wazungu wanakuambia no street no surrender. Acha leo kwanza tumbufue huyu mvuvi kwanza. Huyu mvuvi aliojichanganya kaja hapa na mbufua huyu, tuna celebrate wananchi. Alafu kila mimi nachunguliaga kupitia hapa. Hapa naziona saba. Sasa hizi saba salamu kuelekea tarehe 16. Alafu nikigonga gonga hapa. Ah, tayari. Unaona juzi walikuwa kwenye ile send off. Nakumbuka alizima umeme kama dakika 5 hivi. Alafu mwisho wa siku alipokuja kuwasha inaonekana zeli linapuliza pembe. Linasema linamuita msemaji. Ule ukinyemba alikuwa anafukia vitu vyao chini. Sasa ule ukinyemba mtoto wala hajaangalia. Yaani unafukia ukinyemba leo Yanga na shughuli siku ya Ijumaa hapa. Mimi leo naenda nafukua vyote. Naona nimetembea na hii mitungi. Vyote hivi nimetoka navyo Iringa kule. Kuna kwenda nafukua midunia natupa huko. Kwa hiyo tunakutana siku ya Jumaa ngapi? Jumanne. Uwanja ukiwa mweupe kama unga sembe. Mtoto wa Mudi mweupe kama unga sembe. Mtoto la Mudi litatueleza. Alafu uzuri kwamba Karia kule kashatoa tahadhari. Refari yoyote atakayembeba mtoto wa Mode kwamba anafungiwa mpaka ligi kuu inakwenda kuisha. Safari tunataka marefari kama lolochezesha ile nini ile. Ilikuwa kwenye mechi ile kuamua nani bingwa. Dabi itoke wapi na nini wanasubiri mnaharibu. Mimi na dabi kutoka wapi ndugu zangu? Ile kibonde sema kibonde wangu. Mara tano najipigia tu kaka, pombe ya ngomani najichotea mle. Sasa kuna dabi itoke wapi? Sasa kuna dabi sasa hivi. Tunavyokutana wale watoto, sema unakwenda kukutana na pombe ya ngomani aka mwembe wa wani. Mimi sina dabi sasa hivi, dabi itoke wapi kaka? Siku ya Jumanne mara 6 mfululizo hiyo mechi mtoto wa Mudi atoke na kwenda kutokea wapi kwa timu lile bovu kaka? Niko vizuri mimi kaka. Twende ukashuhudie mauaji ya halaiki ndani huko kaka, walete.
Bwana mzee Utopolo.
Bwana mimi niko vizuri. Waambie watoto wa Mudi. Kocha wao yule Fadlu siku ya Jumanne, waambie wanavyokuja hapa kwa Mkapa, waje na mabegi kabisa. Mimi naona safari ya yule Fadlu inaiva siku ya Jumanne. Anabufuriwa saba hapa na kimbinyiko na kwenda kwao, maana hela ya ndege hawana wale. Tunakwenda kumpakia kwenye kimbinyiko Mbezi kule. Kwa hiyo waambie na watoto wa Modi, hatuchezi na wowote. Bwana leo, bwana tunasimamisha nchi. Mama Samia yupo ndani. Mama Samia.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.